Wakati Mungu anamwambia Kaini na Habili kwamba wapeleke sadaka, aliwapa mwongozo ni aina gani ya sadaka ambayo walipaswa kuitoa. Akasema anataka damu imwagike, yaani mnyama mwenye miguu minne ndiye achinjwe, na wakati huo alikuwa kondoo. Kipindi hicho Kaini alikuwa akifanya shughuli ya ukulima na Habili akifanya shughuli ya uchungaji wa kondoo. Kaini akaona, kwani sadaka si ni sadaka tu, kwa hiyo wacha nipeleke hata mazao. Mungu akaikataa sadaka yake, lakini akaikubali sadaka ya Habili kwa sababu Habili alipeleka kondoo ambapo Mungu ndo alitaka. Tena alitaka kondoo aliyenona. Nini ninachotaka kukwambia? Mungu akitaka ufanye jambo fulani, acha kujiongeza kwa akili zako binafsi. Fuata mwongozo wake. Unapoleta ujuaji wako, unaharibu. Mungu hataki ujuaji wako, anataka ufuate maelekezo yake. Oh, sijui kilikwenda kikarudi, ni huyu namsaidia Mungu, hasaidiwi. Mungu anataka ufanye kwa upendo kile kitu ambacho yeye amekushirikisha kwacho. Nadhani umenielewa.